Naona migogoro ambayo inaendelea sasa hivi Simba. Ukisikia Magori anazungumza hili, Try Again anazungumza hili, Mo anazungumza hili. Yaani tayari kuna makundi ambayo yapo katikati hapo. Leo utasikia huyu anazungumza hili. Kuna viongozi pale Simba wanatamani timu ifungwe ili viongozi waliokuwepo watoke wao warudi.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Sawa, sasa leo nataka utupe kidogo dondoo kuhusiana na mkutano mkuu wa Simba ambao unatarajiwa kufanywa weekend hii, ambako tumeona taarifa kwamba klabu ya Simba sasa Mo tajiri atakuwa na final say kwa sababu atakuwa na hisa chache, na final say sasa hivi atakuwa nayo mwenyekiti Murtaza Mangungu. Hili una lipi la kuzungumza na kusema?
Mimi nachoangalia zaidi, naona migogoro ambayo inaendelea sasa hivi Simba. Ukisikia Magori anazungumza hili, Try Again anazungumza hili, Mo anazungumza hili. Yaani tayari kuna makundi ambayo yapo katikati hapo. Kitu ambacho kinaifanya timu ku underperform, kwa sababu ili timu iperform kunatakiwa kuwepo na utulivu. Mimi haijalishi ni nani atakuwa na final say, lakini ninachotaka kuona ni Simba ambayo inafanikiwa. Kwa sababu hii Simba imekwenda misimu minne mfululizo bila ubingwa wa FA wala wa ligi kuu. Na inawezekana hakuna dalili ya wao kutoa ubingwa msimu huu kama mambo yataendelea kuwa hivi. Kipindi kama hichi ambacho mpinzani wao Yanga amekuwa anafanya anareshuffle kikosi. Yaani akina Aucho, akina Mkude, akina Chama wameondoka, wamekuja wachezaji wapya. Ndio kipindi ambacho Simba alitakiwa ku overtake. Lakini sasa ndio kipindi ambacho watu wanalumbana, watu hawana utulivu. Mara huyu utasikia anakuambia baadhi ya viongozi wana tatizo la akili. Mara huyu utasikia sijui anasema Mo vipi, Mo vile. Kwa hiyo ni wazi kwamba hakuna utulivu. Kwa hiyo najaribu kuvaa viatu vya mashabiki wa Simba na waonea huruma kwa sababu wanatamani kuona timu yao ina perform, lakini imekuwa ni tofauti. Simba sasa hivi ukilinganisha na Manchester United huwezi kuwa umekosea. Yaani kwamba wanaweza kuwa na bajeti ya kusajili, lakini watu wa maamuzi ni nani anayeingia ndo changamoto kubwa, kwa sababu management hazijatulia kwa pande zote mbili. Kwa Man United wamekwenda karibu miaka 10, wanaenda 12 bila ubingwa, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu hawana proper management. Timu kama Brighton, timu sijui kama tunazungumzia Nottingham Forest zinafanya vizuri kwa sababu zina uongozi ambao ni proper. Sasa how comes we United una hela na ufanyi vizuri? Ndio kitu ambacho kinatokea kwa Simba kwamba hela ipo lakini matumizi na utulivu na watu wanaofanya maamuzi ni changamoto. Sasa swali, Mangungu awe na final say. Mo atakubali? Na kama Mo anajiondoa, nani atatoa pesa Simba? So kiukweli lazima tukubali Mo kiuchumi anaisaidia sana Simba. Na ameendelea kuwepo kwa sababu ana final say. So akizira awishwa inafu Mangungu ana hiyo pesa ya kuiongoza Simba. Hapo ndo kuna question mark. Unajua sisi Kiafrika tunaambiwa siku zote tajiri ndo ana sauti. Kwa sababu ukiwa na hela una uwezo wa kuchukia ukamsajili yoyote. Una uwezo wa kuchukia ukamwachisha kazi yoyote. Lakini wewe kama hauna hela, rafiki yangu, unabaki tu kuwa msikilizaji. Mo amekuwa na final say kwa sababu hela anayo na anaisaidia Simba kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo napata wasiwasi kama Mangungu ana hiyo pesa hata akiwa na final say ya kuiongoza Simba. So Mangungu akitoka, I mean Mo akitoka, means Mangungu ndo anabaki. Sasa Mangungu ana hiyo hela ya kuipeleka Simba next level, ndo question mark. Ingawa ninasikia taarifa kwamba DP World wanataka kuichukua Simba. Sasa sijajua mchakato utakuwa vipi, lakini nimesikia wanataka kuichukua Simba. Kwa hiyo kiukweli tuendelee kuombea Simba.
Sawa, tuendelee kuombea Simba, lakini hii ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, na ukiangalia sasa hivi Simba yuko katika mashindano ya CAF Champions League, inaleta picha gani zaidi kuelekea mashindano haya? Sasa hivi unasikia hivi na hivi, je, inaleta picha gani kwa wachezaji wanakuwa hawaelewi, au inaleta picha gani ambayo mathalan inaweza ikaleta matokeo mabaya kwako? Unaionaje kwenye michezo yao ya CAF?
Inaleta picha mbaya na inaweza ikawaletea matatizo makubwa ya kupoteza msimu wao mapema sana. Kwa sababu bila utulivu hata wachezaji wata underperform. Unahitaji kuwa na utulivu kwenye management ili vitu viende. Sasa kama hakuna utulivu, usitarajie watu kuperform uwanjani. Mwingine ata underperform, atasingizia migogoro inayoendelea. Kwa hiyo kiukweli msimu ukishaanza hauhitaji kusikia migogoro. Msimu uliopita Simba walifanikiwa kufika fainali kwa sababu waliungana. Yaani waliweka tofauti zao pembeni, wakaamua kuitumikia Simba. That's why walifika fainali kombe la shirikisho. Lakini sasa hivi tayari watu wameanza kupigana mabomu. Leo utasikia huyu anazungumza hili. Kuna viongozi pale Simba wanatamani timu ifungwe ili viongozi waliokuwepo watoke wao warudi waingie. So hamna utulivu na kiukweli yani inaleta hali mbaya sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.